Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11. Yohana Mtakatifu sura ya 11. Yohana Mtakatifu sura ile ya 11 mstari kuanzia wa 47.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza,
wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
wakasema tunafanya nini? Hebu sema tena, tunafanya nini?
Tunafanya nini?
Mtu mmoja rudia, sema tunafanya nini?
Tunafanya nini?
Ehe.
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Ehe.
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini.
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini. Hebu sema tukimwacha watu wote watamwamini.
Tukimwacha watu wote watamwamini.
Piga kelele kama una afya, sema tukimwacha watu wengi watamwamini.
Tuacha watu wote.
Piga kelele mara tatu, sema tukimwacha watu wengi watamwamini.
Tukimwacha watu wengi watamwamini.
Ehe, malizia.
Na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu
Warumi watakuja watatuondolea nafasi yetu, ehe, na taifa letu.
na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
Alikuwa kuhani mkuu, mchungaji kiongozi, ehe,
akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
hamjui neno lolote. Yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, ehe,
wala lisiangamie taifa zima.
wala lisiangamie taifa zima, ehe.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo.
Ehe. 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 Hebu sema alitabiri kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo.
Kwa ajili ya taifa hilo.
Somo letu la leo linasema kikao cha uharibifu. Hebu sema kikao cha uharibifu. Kichwa cha somo andika kikao cha uharibifu, ama weka mabano andika kikao cha kishetani ama cha mashetani. Kikao cha mashetani kiandika kikao cha uharibifu. Piga kelele, sema kikao cha uharibifu.
Kikao cha uharibifu.
Sema tena kikao cha uharibifu.
Kikao cha uharibifu.
Nimesukuma sana na Roho Mtakatifu leo kuzungumza ujumbe huu. Sijajua kwa nini sana Mungu amenipush kwa habari ya ujumbe huu wa kikao cha uharibifu. Huwa ninapoonaga Mungu ananiambia ninene maneno haya, maana yake kuna watu Mungu anataka wasaidie, na inawezekana katika watu ambao Mungu anataka wasaidie, wewe ni miongoni wao. Nasema wewe ni miongoni mwao. Nasema tena wewe ni miongoni mwao. Mara ya pili tena wewe ni miongoni mwao. Mara ya tatu wewe ni miongoni mwao. Piga kelele, sema kikao cha uharibifu. Piga kelele mara pili, kikao cha uharibifu.
Kikao cha uharibifu.
Biblia inasema baada ya Yesu kumfufua Lazaro aliyekuwa amekufa yapata siku 4, akawa Lazaro ananuka. Yesu baada ya kumfufua, jamii na viongozi wa dini na wa kiserikali kadha wa kadha ambao waliamini pengine Yesu amekuja kuchukua nafasi zao ama kuchukua wafuasi wao, wakafanya shauri, wakakusanyana, wakafanya kikao. Ni baada ya kuona kwamba Yesu anaanza kuaminika kwenye mitaa, kwenye wilaya, kwenye tarafa, kila kona, watu wakaanza kuzungumza habari za ukombozi wa Yesu. Kwa wakati zinazungumzwa habari za Yesu kusaidia maisha ya watu, wengine wakamwita Yesu ni Masihi, wengine wakamwita mfalme, wengine wakamwita huyu ndiye Mungu. Kila mtu vile alivyosaidiwa aliweza kumwita Yesu, kutaja kutokana na vile ambavyo alisaidiwa. Jesus power, Supernatural power. Vile alivyosaidiwa, kila mtu ndivyo alivyomuita Yesu. Mwingine alimuita Masihi, maana yake ni mwalimu, mpakwa mafuta. Rabi ni mwalimu, Masihi mpakwa mafuta. Wengine walimuona ni mwalimu wao anawafundisha vyema. Wengine waliwaona ni yeye amefanyika baraka kuwa anointi, kuwabariki na wao. Ndivyo walivyomuita wengine. Wengine wakamuona wakamuita ni mponyaji, kadiri ya vile ambavyo alivyowatokea alivyokuwasaidia watu. Hata leo ndani ya madhabahu ya Karmeli, kila mtu anaweza kuitaja Karmeli kwa vile ambavyo imemsaidia kwenye maisha yake. Anaweza kuzungumza kadiri vile ambavyo Mungu wa madhabahu hii alivyokusaidia. Maana wengine wakaita Father, wengine wakaita kila mtu kwa sehemu yake. Sema haleluya tena. Sema tena Yesu ainuliwe. Baada ya ushawishi mkubwa Yesu aliyofanya, Biblia inasema viongozi wa dini na makuhani wakasema, tunafanya nini juu ya watu hao? Maana watu wengi wanazidi kumwamini. Ndipo somo letu likaanzia hapa, tukapata kichwa kwamba kikao cha uharibifu. Hebu sema kikao cha uharibifu. Biblia inapotumia neno walikusanyana, kukusanyana, maana yake kukusanyana, wingi wake unaanzia kwenye ngapi? Maana mtu mmoja hawezi kukusanyana, ni kweli ama sio kweli? Kwa tunaposema kikao, na mara nyingi kikao pia kinaanzia watu wangapi? Wawili. Hakuna kikao ambacho kinaweza kuwa cha mtu huyu mmoja. Maana kikao kinaanzia wingi, kinaanza mmoja, kinaanzia wawili kwenda juu, hicho kinaitwa kikao. Hilo linaitwa mkusanyiko. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu akalme ainuliwe. Kwa walipokusanyana, walipofanya kikao, Biblia inasema wakafanya shauri, wakaazimia kwamba hatuna budi huyu jamaa afe kwa ajili ya kuponya taifa lizima. Afe mtu mmoja. Kwa kikao cha uharibifu kikakaa kupitisha hoja ili Yesu afe. Niko na watu? Niko na watu? Kadhalika kwenye maisha ya kawaida tulionayo, hata mtu wakati mwingine apandishwe cheo ama ashushwe, huwa kuna vikao vinafanyika kwenye tunaita vikao vya bodi. Naongea na mtu? Kadhalika unaposikia wachawi wamemla nyama fulani, wamemloga, maana kabla hajalogwa kuna kikao walikaa kwa ajili ya kusababisha matatizo kwenye eneo fulani ama kwa mtu fulani. Kwa hata wachawi na waganga na wao pia wanakaga vikao wanapotaka kuharibu maisha ya mtu. Huwa anasema patikane mmoja kwenye kikao chao, kile kichwa chao wachawi kwa vikao vyao, anasema patikane mmoja mwenye kushtaki. Anashtaki kwamba fulani bin fulani mimi nataka tumpoteze. Naongea na mtu? Fulani bin fulani nataka mimi asifanikiwe, mafanikio alionayo yakomee pale pale. Sasa wanaposhtaki sasa, yule mwenyekiti wa kikao ama kiongozi wa kikao sasa anawauliza wajumbe wenzie, jamani, hili tujadili leo ama tulipeleke mbele? Wengine wanasema tujadili leo, wengine wanasema hapana, hili tuliache, tulijadili kikao kijacho. Sema amina. Kwa unakuta limepelekwa mbele. Kikao kikishaamua kwamba bwana, tarehe fulani mwezi fulani mtoto wa fulani haliwe nyama, au kwenye Pasaka fulani afe, kwenye Krismasi fulani afe, au biashara fulani afe, kutokana na mashtaka yaliyotolewa, kutokana na mashtaka yaliyotolewa, ndipo wanaazimia jambo moja. Kwa hiyo hata hawa wazee walikaa kikao kuhakikisha Yesu anapotea ama Yesu anauawa. Swali, kama Yesu walimkalia kikao cha uharibifu ili kuharibu huduma yake, je, wewe na mwenzio au na mimi neno, Si sahihi sana. Kumbuka waliomkalia kikao Yesu ni mwenye uweza, alikuwa anatembea juu ya maji. Hawakuogopa kutembea kwake juu ya maji. Huyo ambao alimkalia kikao alikuwa anaweka mikono kwa vipofu namna hii, kipofu ghafla anaanza kuona, anakimbia. Huyo ambao alikuwa amekalia kikao alikuwa ni mtu ambaye anakuta maiti, anagusa maiti zinainuka, lakini bado watu walimkalia kikao. Ni mtu ambaye kuzaliwa kwake ni tofauti na tulivyozaliwa wengine. Yeye amezaliwa na mwanamke na kuvuviwa ama na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini bado watu wakamwekea kikao kumharibia. Swali, je wewe? Ukija kwambia je wewe? Kwa inawezekana hata usiku wa leo kuna mtu kanisani, kuna watu wamekukalia kikao kuhakikisha biashara yako haikui. Wamekaa kikao kuhakikisha ugonjwa ulionao hauponi. Wamekaa kikao kuhakikisha hauolewi wala haowi mtu. Na ndicho kazi yake ni kuharibu maisha ya watu wengine. Bwana amenipa neema katika huu mwezi wa tano. Kama wiki iliyopita tulipofunga, mwaka huu wiki hii tunaenda kuharibu vikao vya uharibifu vyovyote ambavyo vimekaliwa ili kuharibu maisha yako, ili kuharibu biashara yako, ili kuharibu afya yako, ili kuharibu huduma yako, ili kuharibu kibali chako. Kila vikao vya uharibifu, kama unaweza simama, sema viharibike. Sauti viharibike. Kwa damu ya Yesu. Alafu kaa kwenye kiti chako. Hebu sema kikao.
Kikao.
Hata wanapotaka kusimika mganga wa kienyeji kwenye upande wa mashetani, huwa lazima wafanye vikao. Hata ukija kwenye maisha ya kawaida, tunapotaka kuteua mgombea awe rais, iwe ni Chama cha Mapinduzi ama Chadema ama ni CUF, huwa kuna bodi inakaa na wao, wanaweka kikao, tumteue nani, tumpitishe nani ili awe rais wetu, ili awe rais nini sijui mnaita, awe mteuliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini sio hapo tu, hata watu siku hizi ili waoe wafunge harusi, na wenyewe kuna vikao vya harusi. Bwana asifiwe sana. Kwa kikao, kuna kikao kizuri na kuna kikao kibaya. Mwambie jirani yako, kuna kikao chema na kikao kibaya. Mwambie kuna kikao kinachokuanzia mema na kikao kinachokuanzia mabaya. Sauti yako haifiki kwenye bendera ya Israeli, haifiki vizuri. Toa sauti mara pili. Sema kuna kikao kinachokuanzia mema na kikao kinachokuanzia mabaya. Mara ya pili sema tena.
Kuanzia mema na kuna kikao kinachokuwazia.
Mara ya tatu sema tena.
Kuna kikao kinachokuwazia mema na kuna kikao kinachokuwazia mabaya.
Sasa hii ni operation mpaka Jumapili, ni kuharibu vikao vya mashetani. Tunaharibu vikao vya mizimu wa ukoo wa baba yako. Tunaharibu vikao vya mizimu wa ukoo wa mama yako. Tunaharibu vikao vya mizimu ya familia yenu ambayo imekaa ili wao waharibikiwe. Sijui kama kuna watu wananielewa katika ibada ya leo. Sijui kama kuna watu wako tayari tubomoe vikao hivi hapa. Sema tena ndiyo. Alafu kuna vikao watu wanataka kuhakikisha, unakuta mtu mchungaji alimchumba huyo mtu anayeyuka. Kuna watu wanataka vikao kuhakikisha mtu haolewi wala haowi. Kila watu mchungaji, na bahati nzuri na ofisi napata message nyingi, mchungaji, mimi nimeletewa, kuna mmoja akaniambia, pastor, nimeletewa mahali baba yangu na baba yangu wamekula mahali kwa wanaume watatu. Wamepiga mahali ya kwanza, wanaenda kuanza vikao vya harusi, jamaa akayeyuka, akaleft, mwanaume akaleft. Cha pili akaleta mahali, unapokea tu wazee watu wana nongo. Wanauliza tu, umeoza, umeozeka? Eh, umeozeka. Haya. Yesu. Akamwambia mchungaji, mpaka sasa hivi naogopa Na mtu mwingine anataka niletee aje nyumbani kujitambulisha, naogopa kwa sababu watatu nimewapeleka kwa wazazi wangu wote wameleft. Si kwamba wamekufa, wananiacha waenda kuoa mtaa wa pili. Akawa analia yule kamanda, nisaidie na mimi. Sasa mimi sikumwangalia sana kumuonea huruma, nilionea huruma familia yake, baba yake na mama yake. Kwa hiyo namuuliza, kwa hizo mali wanazirudisha? Hata wote wakishatoa huwa hawakumbuki mali zao, ukiondoka wameondoka. Na wala hata wauliziaje. Ninaenda kuvunja hiyo roho kama kwa ibada ya leo katika jina la Yesu. Nasema tunaenda kuvunja hiyo roho katika jina la Yesu. Sema navunja. Sema navunja. Kaa kwenye kiti chako cha upendo. Tayari. Uko nyuma tayari. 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 Mbona mapema?
Hakuna makofi mazuri kwa Yesu Kristo.
Mapema, mbona mapema leo? No. Ndio maana Roho Mtakatifu alitaka tuhubiri ujumbe huu. Utaki nini mume? Utaki nini? Unajua baki pale. Saidie haraka. Haolewi, sogeza sogeza kwa mkono mic kwa sui. Hamtaki afanye nini? Sogeza mic. Basi sogeza mic pale, sogeza mic. Utaki afanye nini? Utaki afanye nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na umetoka wapi? Wewe una hema kama unakimbizwa. Wewe nani? Nani amekutuma? Nani amekutuma? Aolewe.
Tumefunga nyota zake zote. Zote. Tumezifunga zote. Aonekane.
Na ni nani amekutuma ufunge vitu vyake? Nani amekutuma? Ulikuwa na nani? Nani? Hebu kaza sema kwa jina la Yesu. Sema kikao kilichofanyika dhidi ya maisha ya binti huyu, kuhakikisha haolewi.
Kikao kilichofanyika dhidi ya maisha ya binti huyu, kuhakikisha haolewi.
Hicho kikao cha kuzimu, kikao cha wachawi, kikao cha kiganga, kikao cha ukoo wao.
Kikao cha kuzimu, kikao cha wachawi, kikao cha kiganga, kikao cha ukoo wao.
Sasa hivi tunakibomoa.
Sasa hivi tunakibomoa.
Sema tunakibomoa. Tunakivunja.
Tunakivunja.
Tunakivunja. Tunakivunja. Mara ya kwanza, Mara ya pili, Mara ya tatu, Sema tunavunja, tunavunja.
Tunakivunja. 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 Tunavunja.
Sema kila masharti, makubaliano, waliokubaliana kwenye hicho kikao, tunakibomoa
Kila masharti, makubaliano, waliokubaliana kwenye hicho kikao, tunakibomoa kwa jina la Yesu.
Piga kelele, amen. Shauti, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Mshike upande mweupe. Mwinue. Binti inuka. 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 Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Asema asante Yesu. Ninarudisha uhai na ufahamu wake na akili yake. Kokote ambako ilishikiliwa kufanyika kikao, ninairudisha kwa jina la Yesu. Ninarudisha ufahamu, nyota, akili kuanzia sasa. Ninarudisha duniani kwenye ufahamu wake wa kawaida kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninakufungua na uwe mzima na akili timamu kuanzia sasa. Amen. Jina lako nani? Tulia.